Kwa hiyo mke wangu, nimekaa nikafikiria, nikaona bora wewe urudi kijijini kwa wazazi wako, ili huu ujauzito ujifungulie ukiwa kule, wakati mimi nikiwa natafuta hapa, maana sasa hivi hapa mjini hali ni ngumu sana. Ukitazama kodi tunadaiwa, ndani hakuna chakula. Umenielewa?
Hayo maneno unayoongea umeanza kuyafikiria au unaongea tu kufurahisha mdomo wako? Nisikilize nikwambie, mimi siendi kokote. Kama mimba nilipewa na familia yangu na wazazi wangu kijijini, basi nitaenda, ila kama mimba nilipewa na wewe, basi nitabaki hapa na wewe. Vile ulivyofanya kazi ya kunijazia mimi ili tumbo hapa, ndio utakufanya kazi ya kulilisha ili tumbo. Sijui unanielewa? Siendi kokote baba yangu. Utakapoenda na mimi nipo nyuma yako. Siendi kokote, tutaishi wote hapa hivyo yani.
Lakini mke wangu, mimi itabidi niondoke hapa niende kutafuta maisha huko mbele nipate pesa. Hasa wewe utabaki hapo, utabaki na nani? Na chakula utakula nini? Hapa kodi tunadaiwa. Kwa nini usinielewe tu kaenda kwa wazazi wako bwana?
Mimi sipendi kurudia rudia maneno na hii hali yani ananichefua. Siendi kokote. We jua tu hivyo.